Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mungu tuko salama.
Kinyonge sana.
Lazima iwe kinyonge, hali sio nzuri. Hali imekuwa mbaya.
Tulizungumza kabla ya mchezo.
Ni kweli tulizungumza, matumaini ilikuja kwamba tunakuja kupata point tatu kwa sababu siku zote asili ya shabiki, mwanachama na mpenzi anapokuja uwanjani, alichoamini cha kwanza timu yake kupata nini? Matokeo. Japokuwa anajua kwenye mpira kuna matokeo ya aina tatu. Kwa hiyo kubwa ambalo analiweka mbele kuiona kwamba timu yake inakwenda kupata matokeo point tatu. Hatukupata point tatu, tumepata point moja. Hatuna furaha na wala hatuna huzuni.
Mpo katikati.
Tuko katikati tu.
Mtani ataendelea kutamba kwa mtaani eh?
Ana haki ya kutamba kwa sababu sisi tumeharibu. Kama sisi tumeharibu, yeye amefanikiwa, amewin, lazima atambe. Ndio upinzani wa Simba na Yanga na utani wa Simba na Yanga ndio unaanzia hapa kwamba huyu akisogea akiwa hapa mnataniana. This is football.
Na Mungu alikuja kwa staili gani? Ni kama vile alitaka kutia tena kidonda chumvi.
Namungo hakuja staili yote, wamecheza kama Namungo unafahamu. Isipokuwa sisi ndio tukwenda na staili. Tulikuwa tuko roho sana. Hatukucheza katika spirit yetu ambayo Simba tumezoea kuona namna ambavyo wachezaji wanapambana kuja kutupa point tatu. Inafika mahali inatufikirisha sana juu ya wachezaji. Na ndio maana niliwahi kusema na nitaendelea kusema, management ya Simba inahitaji kufanya maamuzi magumu kuhusu player wetu. Hawa ma player inafika mahala wanakwenda kutengeneza mazingira ya ugomvi kati ya viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wao. Lakini wao ndio sosi, wao ndio sababu, wao ndio chanzo. Ukiangalia Simba wachezaji namna ambavyo upambanaji wao, unaona dhahiri shairi kwamba upambanaji wa Simba wachezaji baadhi yao umeshuka sana. Kwa hiyo niseme tu, walipokwenda kupewa contract na uongozi wa Simba, kusudio lao kuja kuchezea Simba, ulivyovaa jezi ya Simba, kinachotakiwa ni kwenda kupambana jasho na damu, kwa sababu kuna watu wanaathirika kwa matokeo mabaya pindi endapo yanapotokea dhidi ya klabu yao. Sio vizuri? Kwa hiyo niseme tu, tunakwenda kwenye dirisha dogo, maamuzi magumu yanahitajika kwenye Simba. Wako baadhi ya wachezaji ukiona kabisa wanajua huku kwamba sio uwezo wake. Spirit ya upambanaji imeshuka. Hawa wanasababisha viongozi wa Simba waonekane sio bora, hali ya kuwa viongozi wa Simba wanakwenda na kutekeleza majukumu yao yote. Kiongozi kazi yake kubwa baada ya usajili kusajili timu ni kuhakikisha facility zote wachezaji wanapata. Wachezaji wa Simba wapati. Kwa nini wapambani? Wanasababisha matokeo ya dakika 90 viongozi wa Simba waonekane si lolote, si chochote. Sio kweli. Viongozi wa Simba wanatekeleza majukumu yao. Wachezaji ndio hawatekelezi majukumu yao. Hawa tusionee aibu. Si kwa sababu marafiki zetu tuseme, tufike mahala tuseme Simba ni kubwa kuliko mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu anajiona yeye mkubwa kuliko Simba, atupishe. Tunahitaji wachezaji wenye kutoa jasho na damu kuipambania Simba. Wako wachezaji wanalipwa zaidi ya milioni 20 humu. Ndio klabu inaongoza ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kulipwa mshahara mkubwa kuliko klabu nyingine yoyote. Ndio klabu ambayo inaongoza kuwapa wachezaji facility zote ambazo zinazotakiwa. Si ndio? Leo imekwaje? Spirit ya upambanaji iko chini. Kwa hiyo niseme tu, niwaambie wachezaji wa Simba, binafsi nimechoka. Tunahitaji kuona wanapambana, kama hawako tayari kupambana tuachie timu yetu.
Tunaelekea kwenye break, alafu tukirejea sasa mechi ya kwanza na ASEC Mimosas Champions League, na hii itakuwa ni hatua ya makundi. Tunawafahamu ASEC vipi huko? Mnahitaji kutia nguvu na pengine wachezaji wabadilike.
Ni Champion League tofauti na ligi ya NBC. Naamini tutakwenda katika approach nyingine, tutakwenda kwenye spirit nyingine. Lakini tunafikaje Champion League bila kufanya vizuri mashindano nyumbani? Sio nzuri. Leo hii Simba ndio iliyocheza na Al Ahly hii. Simba hii ndio iliyocheza na timu bora barani Afrika hii. Spirit ya upambanaji Simba haipo juu ya wachezaji. Spirit ya upambanaji imekuwa iko chini. Sio kila jambo tu tumguse Try Again, sio kila jambo tuende kumgusa Mangungu. Kuna muda ni haki kwenda kuwagusa endapo wachezaji walikuwa hawapati vile ambavyo wanastahili kupata. Wachezaji mishahara hawapati, wachezaji kambi hawakai, wachezaji facility hawapo. Tungeonyesha vidole viongozi. Kwa nini tunaonyesha vidole viongozi ya kuwa majukumu yao ya uongozi wanakwenda kukamilisha? Hawa wanatunyima ushindi dakika 90, tunaogopa kuambia. Kwa nini? Tuambie hawa. Inaumiza. Mama, kuna watu lazima nikwambie zaidi ya 8 wamepoteza maisha. Familia zao zimekaa bila baba bila mama kwa sababu ya Simba. Watu wanatembea zaidi ya kilomita 3500, kilomita 3600 wanakwenda kuifuata timu yao. Watu wanagombana na familia zao. Taraka zimekuwa nje nje, watu wanaacha wake zao kwa sababu wanahitaji furaha katika Simba. Kama hawa hawahitaji sisi kupa furaha, hawataki kupambana, kwa nini tunawalea? Kwa nini tunawalea? Hawa si watu wazuri kwetu. Kuna baadhi ya wachezaji wanajituma na kuna baadhi ya wachezaji hawajitumi. Tuwaambie tu, wanapokwenda kuvaa jezi ya Simba inatakiwa wakapambane jasho na damu ili kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana.